Kuelekea katika mchezo huu ya KMC dhidi ya Yanga ni mchezo mzuri, mchezo ambao umeteka tension ya wanasongea kwa ujumla wake, kwa sababu ukitazama kwa namna ambavyo mwitikio wa watu wa Songea tangu siku ambayo Yanga inafika mpaka jana mpaka leo, unaona kabisa namna ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa. Hata sasa hivi kwa mtu ambaye anatazama Azam Sports HD1 anaweza kaona nini ambacho kinaendelea kutokana na uwepo wa mashabiki wengi sana wa Young Africans. Pengine dhamira ama aim ya KMC katika huu mchezo inatimia ama inakwenda kutimia, kwa sababu lengo kubwa kupeleka huu mchezo Ruvuma sio tu kwa sababu labda wametamani kwenda Ruvuma. Kuna kitu kingine ambacho kuna kitarget ni gate collection, kwa maana mapato ambayo yanapatikana mara baada ya huu mchezo kuingia kwa mashabiki uwanjani. Yeye ndio timu mwenyeji, na kama ambavyo tunafahamu hakuna taratibu au sheria yote ambayo imebadilika kutoka pale ambapo msimu uliobadilika mpaka leo, kwa maana ya timu mwenyeji ana haki ya kuchukua asilimia kubwa au zile pesa za mashabiki ama pesa za viingilio kwa mashabiki. Kwa hiyo mpaka hapo aim ya KMC imefanikiwa kupata hiyo gate collection. Lakini jambo lingine ni namna gani ambavyo wanacheza, wanaingia kwenye mchezo sasa kiufundi. Hebu ukiangalia kikosi cha KMC namna ambavyo mwalimu ameingia nacho ama anajaribu kutuonyesha namna gani ambavyo anaingia kimbinu. Kidogo unaona ni timu ambayo yenyewe pia inaenjoy kana na mpira mguuni tangu msimu uliopita imeonyesha hiyo kwa maana ya aina ya mchezo ambao walikuwa wanacheza, lakini pia msimu huu katika mechi mbili ambazo wamecheza hawajawa na mwendelezo mzuri au hawajawa na wakati mzuri, lakini changamoto kubwa inakuja pia wamepeleka mechi katika uwanja ambao wao wenyewe sitaki kuamini kama wanaweza kuenjoy moja kwa moja kutokana na aina ya rhythm ambao wanacheza. Nategemea kuona mechi ambayo itakuwa fiziki sana kwa upande wa KMC, kwa sababu ukitazama namna ambavyo wao wamezoea kucheza, kwa kucheza kwa nafasi ama kwa pasi ndogo ndogo msimu uliopita, msimu huu pia wamekutana na kigingi ama wamekutana na timu ngumu kiasi ambacho kuwafanya kushindwa kuenjoy. Kwa hiyo inawezekana leo tukaona rhythm nyingine ya KMC inaonekana, lakini kwa upande wa Young Africans nafikiri wanataka kuja kuonyesha ukubwa wao.
Ndio.
Miongoni mwa maswali au majibu ambayo Yanga ukiwauliza hivyo wanakupa majibu yake ni wao hawajali kwamba hii mechi ni ya timu kubwa au timu ndogo, daraja la namna gani. Wao wanachotafuta ni alama tatu muhimu, alama tatu ambazo zitawafanya watimize malengo yao kwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo ukiniambia ni mchezo wa aina gani, naamini wachezaji wa Yanga wamejiandaa kisaikolojia ama kiakili pia kuelekea katika mchezo husika, lakini jambo kubwa zaidi ni kimbinu.
Ndio.
Tumeona Yanga ambao wanacheza wamejaribu kubadilika kucheza kwa kupiga pasi ndogo ndogo. Katika mechi dhidi ya Simba tuliwaona, hata kwenye ligi kuu mechi dhidi ya Kagera tunavyokuwa wanacheza. Pengine hapa ndipo ambapo tunakuja kuona leo Mwalimu Nabi anaingia kimbinu namna gani, kwa sababu kama uwanja hauruhusu kupiga pasi, maana wanatarajia kuona akija kwa mipira ya juu, mipira ya juu ambayo watu pekee ambao wanaweza kunufaika ni Heritier Makambo ama Fiston Mayele wale kosi Yanga katika eneo la mbele la kushambulia. Kwa hiyo natarajia kuona ni mechi ambayo mbinu za mwalimu zinaweza kwenda kuamua mchezo ukiambatanisha pia na pitch ndani yake.
Bila shaka yote ukiambatanisha na pitch ndani yake itakuwa inakubali kuupokea mchezo huo kwa namna gani, ni kitu ambacho tunategemea kushuhudia kwa picha ya video hapa kupitia Azam Sports 1 HD. Sisi hapa tunapata nafasi ya kuangalia moja kwa moja hapa studioni, tunaona kabisa kabisa uwanja umeshanyosha mikono juu kuonyesha kwamba jamani, njooni mcheze, hakuna shida, kila kitu kinakuwa sawa sawa. Mechi mbili ambazo amecheza KMC wamefanikiwa kuondoka na alama moja tu, alama moja kwa maana mechi ya kwanza waliocheza walicheza dhidi ya Polisi Tanzania na wakafungwa mabao 2-0, na mechi ya pili wakacheza dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union kule Mkwakwani Tanga, na mechi hiyo ilikuwa ni suluhu kwa maana hawakufungana. Kwa hiyo wana alama moja tu kibindoni. Ukiwatazama kwenye msimamo hivi sasa, wakati ligi bado mbichi, KMC unashika nafasi ya pili kutoka chini mkiani, kwa maana kwamba anashika nafasi ya 16, nafasi ya 15. Ligi hii ina timu 16, KMC unashika nafasi ya 15. Wenyewe ukiwazungumza, ukiwauliza KMC wanakuambia tumeanza ligi vibaya. Na kweli ukishaanza kwa kufungwa tu maana yake umeanza ligi vibaya, na hicho ndio kitu ambacho wamekuwa wakikisema na wanaapa kwamba tunakwenda kurekebisha hali hii tulionayo katika mechi hizi mbili zilizopita, tuanze kupata alama tatu kupitia mgongo wa Young Africans. Ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini Yanga wao wenyewe mechi yao ya kwanza kabisa wamecheza dhidi ya Kagera Sugar, mechi ikichezwa kule Kaitaba na mimi nilikuwepo kule. Ni mechi ambayo Yanga wakapata ushindi wa bao 1. Lakini mechi iliyofuata walicheza dhidi ya Geita, wanakumelemeta melemeta wale. Wamecheza dhidi ya Geita ikichezwa Dar es Salaam, na ni mechi ambayo Yanga pia wakapata ushindi wa bao 1.
Pekee, na wana mabao mawili mpaka sasa, wana alama 6 na ndio wanaoongoza katika msimamo. Wanaoongoza ni Polisi Tanzania, samahani, wanaoongoza ni Polisi Tanzania wakishinda pia mechi zao mbili zote wakiwa na mabao yao 4 na wamefungwa bao moja Polisi Tanzania. Yanga yuko nafasi ya pili kwenye msimamo na magoli yake mawili na hajafungwa bao lolote. Nafasi ya tatu anakamata Ruvu Shooting wakiwa nafasi hiyo ya tatu na pointi zao 6. Manake Ruvu Shooting wameshacheza mechi zao tatu, Usisahau hilo, wamecheza mechi zao tatu, raundi ya tatu wameshacheza, wameshinda michezo miwili na mchezo mmoja wamepoteza. Manake ulikuwa ni wa kwanza kabisa ule Ruvu Shooting wakicheza dhidi ya Dodoma ndio wakapoteza. Kwa hiyo Ruvu Shooting naye ana alama 6. Nafasi ya 4 ni Mbeya City, amecheza naye mechi zake tatu, mbili amekwenda sare na mechi moja wamepoteza. Nafasi ya 5 ni Mbeya Kwanza, wao nao pia wana alama zao 5, wamecheza mechi tatu, matokeo yao yanafanana na Mbeya wenzao, maanake wote wamecheza mechi hizo tatu tatu, wameshinda mchezo mmoja mmoja na wameenda sare michezo miwili miwili. Kuna ujumbe mmoja hapa Ayubu, kabla sijaendelea, nataka niusome hapa na nimevutiwa nao na mimi nitausoma kama ulivyoandikwa.
Naam. Yes.
Umetoka kwa msikilizaji wetu anaitwa Yasini Kimbache. Subiri kidogo, Yasini Kimbache. Huu ujumbe ameandika, Katanga nimesha kura piraurangu rasikukuu ya Mauridi na wasikiliza hapo, karibu sana pirau kwa nyama ya ngamia. Yasini Kimbache. Jambo lakini tukare pirau na sisi tutakuja kura pirau rako hilo bila shaka aina yoyote.
Anataka tukale pirau.
Tunaitazama KMC ambao wanataka kuutumia mchezo huu wa leo kuandika matokeo ya ushindi na kuongeza alama kutoka 1 mpaka kuwa na alama 4 baada ya mchezo huu kumalizika. Unaliona hili linawezekana kwao mbele ya Yanga?
Inawezekana, lakini kama watafanikiwa kufanya jitihada zao zote kwa 100%, sababu wanacheza na timu ambayo ina wachezaji wenye ubora mkubwa ambao ukifanya makosa wana uwezo wa kukuadhibu kutokana na kosa ambalo unalifanya. Kwa hiyo unaweza kuona KMC kitu cha kwanza wanachotakiwa kufanya ni kupunguza makosa yao. Ukitazama mchezo wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania ambao walifungwa mabao 2-0, safu ya ulinzi ilifanya makosa mno na Polisi kuyatumia vizuri kwa kupata mabao mawili. Lakini pia kwenye safu yao ya kushambulia KMC wana safu ambayo ina wachezaji wazuri sana, lakini walishindwa kutumia nafasi zao vizuri ambazo walizitengeneza. Kwa hiyo hayo ni maeneo mawili ambayo wanatakiwa kuyabalance vizuri sana dhidi ya Yanga. Endapo eneo moja likishindwa kufanya kazi vizuri, wanaweza kujilaumu baada ya dakika 90 kwamba mchezaji fulani hakufanya kitu kwa ufasaha mzuri. Lakini ukitazama zaidi Katanga, unaweza kuona KMC ambayo siku hii ya leo inahitaji kupata ushindi ni kutokana na kikosi ambacho wamekipanga, kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wengi wenye uwezo wa kushambulia. Lakini pia unaweza kuona kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kazi zote mbili, kushambulia na kuzuia. Hapo unaweza kuona kwa mlinda mlango ni Faruk Shikalo. Nafahamu Faruk Shikalo ni mlinda mlango wa daraja la juu kwa KMC. Alishawahi kuwa mlinda mlango nambari 1 wa klabu ya Yanga misimu miwili iliyopita. Leo hii atacheza dhidi ya Yanga. Lakini pia Kevin Kijiri. Kevin Kijiri sifa yake kubwa ni kuwa na uwezo mzuri wa kuzuia, lakini pia sifa yake kubwa nyingine ni mchezaji mwepesi kwenda kushambulia pindi KMC wanapovuka mstari wa kati. Kwa hiyo kama mlinzi wa pembeni, jukumu lake la kushambulia na kuzuia linaweza kuwa kwenye faida kama KMC watafanikiwa kufanya kazi kwa 100%. Beki za kati ni Andrew Vincent na Sadala Mohamed. Unaweza kuona ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri pia, combination ambayo pengine kwa msimu huu ndio inakwenda kuanza. Msimu uliopita Andrew Vincent alicheza kwa kiasi kikubwa sana na mchezaji ambaye anacheza Azam msimu huu alikuwa kwa mkopo. Walicheza michezo mingi sana kama ma center back wa kikosi cha KMC msimu uliopita, na huenda hicho ndicho ambacho kilifanya KMC kufanya makosa kwenye mchezo wa kwanza na kufungwa mabao mawili kwa sababu walinzi wakati walikuwa hawaelewani kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mlinzi wa kushoto ni Ali Ramadhani, naye hana tofauti sana na Kelvin Kijili. Ana uwezo mkubwa sana wa kuisukuma timu kwenda juu na kushuka kuzuia. Kwa unaweza kuona wamepanga mafullback ambao kama Yanga wakiwa na mpira hata wao watakuwa wengi kwenye eneo lao kuzuia, na kama KMC wakiwa na mpira basi watakuwa na jitihada za kuvuka kwenda upande wa pili kutengeneza nafasi. Kiungo Hassan Kapalata, Awesu Awesu sambamba na Ken Ali Mwambungu, lakini pia Hassan Kabunda tunafahamu kama mshambuliaji licha ya kuwa na uwezo wa kutumika kama kiungo mshambuliaji, na Abdul Hilali. Kwa hiyo kuona kwa upande wa KMC wana viungo takribani watano kwenye huu mchezo ambao jukumu la kwanza wao wanaotaka kulifanya ni kwenda kuwamiliki Yanga kwenye eneo la katikati la uwanja. Kama timu inafanikiwa kumiliki eneo la kiungo, maana yake ni kwamba wanakuwa na asilimia kubwa ya kukana mpira na kutengeneza nafasi.
Mhm.
Lakini swala la kufunga ni swala jingine kama watafanikiwa kuzitumia hizo nafasi vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona kwa upande wa KMC wamepanga wachezaji wengi sana kwenye eneo la kiungo kuhakikisha kwamba Yanga hawi mtawala kwenye eneo hilo, eneo ambalo kwao wanataka kulichukua ili kuwafanya Yanga wacheze kwa presha kubwa na kurudi nyuma ili waweze kuwashambulia kwa namba ya wachezaji wengi.
Mm. Mm.
Upande mwingine unaweza kusema Yanga ina wachezaji watatu eneo la katikati.
Ndio.
Bangala kasogea eneo la katikati kama kiungo mkabaji akicheza sambamba na Khalid Aucho, lakini pia Faisal Salum akijumuika kwenye eneo hilo. Ni wachezaji watatu ambao kwa michezo ya hivi karibuni wanaonekana kuimarika na kutengeneza combination ambayo kwa Yanga inaleta matunda kwa kiasi kikubwa sana. Bangala ni mchezaji comfortable akiwa mbele ya walinzi wake wanne, hachezi mbali na eneo hilo ili asije kutoa nafasi kwa wapinzani wao kuweza kutumia nafasi hiyo. Lakini Aucho tunafahamu ni mchezaji wa daraja la juu sana kama kiungo wa kati, uwezo wa kumiliki eneo hilo kiakili na kinguvu ni uwezo mkubwa sana ambao wanao, lakini kikubwa zaidi ni aina ya pasi ambazo anapiga, forward passes, pasi za mbele ambazo zimekuwa na uhatari mkubwa sana kwa timu pinzani. Faisal kwa hivi sasa yani anahitaji introduction ndogo sana kuweza kumwelezea, ni exceptional player, mchezaji wa daraja la juu sana kwenye jezi ya Yanga ambaye anarahisisha kazi za washambuliaji, na yeye amekuwa mchezaji mahiri pia kuingia kwenye eneo la 18 na kufunga. Takumbuka mchezo wa kwanza sehemu ambayo ilibidi asimame Mayele, yeye alikuwa wa kwanza kabisa kuweza kuingia na kuweza kufunga dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia kuna baadhi ya michezo amekuwa na uthubutu wa kuingia kwenye eneo la 18 na kwenda kushambulia kwa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo Faisal amebadilika kutokana na majukumu ya msimu uliopita kuwa na majukumu mapya msimu huu.
Naam.
Lakini unaweza kuona ni ubora wa kikosi kizima cha Yanga kutoka kwenye eneo la ulinzi, kiungo mpaka eneo la kushambulia. Kikubwa zaidi ni kutumia nafasi zao vizuri. Wakati mwingine unaweza kuona Yanga wanafunga bao moja lakini wana struggle kuweza kutumia nafasi zingine vizuri. Kama unakutana na mpinzani ambaye ana uwezo wa kutumia udhaifu huu ambao unao kwa kukuzuia usifike kwenye 18 yake au usitengeneze nafasi kwa wingi, wao wakakushambulia na kukufunga, huenda ikawa kazi ngumu sana kwa Yanga kupata ushindi.
Naam. Mm.
Kwa hiyo kikubwa zaidi wanachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kila nafasi ambayo wanaitengeneza wanaitumia vizuri ili kuweza kutanua wigo wakati mwingine wa kufunga. Mwisho wa siku Premier League unaweza kufanana point na mtu, lakini idadi ya mabao ya kufunga na kufunga yakawa kikwazo upande wako.